Bana, mimi ni mwalimu wa shule ya msingi naitwa Tito Kabalama. Kuhusiana na watoto wapewe elimu ya uzazi wakiwa wadogo. Kwa namna moja ama nyingine ni huwa sipendi kuzungumzia sana swala hili la mambo ya uzazi, sana sana kwa watoto, lakini kwa namna moja ama nyingine wanaweza ikawa ikasaidia, lakini pia inaweza isisaidie, kwa sababu unapowapa elimu ya uzazi watoto wakiwa bado katika umri ule na wako katika umri ambao ndo ni umri wa balehe tunaita, kwa hiyo wana tabia ya kujaribu vitu, inaweza ikasababisha ule kukatokea mwitiko mkubwa sana wa kwenda kufanya vitendo vya ngono kwa watoto, kwa sababu kwanza anakuwa anajiamini kwamba mimi siwezi kubeba ujauzito, lakini pia mimi siwezi kumpa mwanafunzi mwenzangu mimba. So wanaweza wakafanya hivyo vitendo sana, na kadri wanavyofanya hivyo vitendo sana, tunaweza tukawa tumeprevent mimba, lakini tukawa tumezalisha mambo mengine kama vile ugonjwa, magonjwa ya hapa na pale. Kwa hiyo binafsi mimi naona ibaki vile vile tu kwamba mzazi akae na watoto wake awaeleze kwamba bana, iko hivi, iko hivi, iko hivi katika swala zima la uzazi. Naamini kabisa mzazi ni mwalimu mzuri sana na ndiye mwalimu namba moja tunakuja tunamfuatia sisi, umeona. Lakini kuwapa elimu watoto wadogo kama wale inakuwa sio sahihi. Sio sahihi sana. Ni sawa na ambavyo kwamba zamani watu walikuwa wanapelekwa jando. Unaona kabisa kulikuwa kuna magonjwa yalikuwa na speed ya haraka sana, kutokana na kwamba mtu akishaenda jando kule tayari anakuwa na uwezo wa kufanya, anajiamini kwamba nina uwezo, sasa mimi ni mtu mzima. Kuna msemo wanasema kwamba mtoto halali na pesa, analala na ziwa la mama. Kwa hiyo mtoto asifundishwe mambo ya wakubwa, badala yake afundishwe mambo ambayo yanamhusu yeye katika umri wake.
Amua, UzaziNiMipango.